Na msikilizaji wa Wapo Radio FM na mtazamaji wa Wapo TV, karibu sana katika kipindi hiki maalum cha Meza ya Busara, ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022. Kipindi hiki ni katika kuangazia maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa Wapo Radio FM pale tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2002. Kukaribisha katika kipindi hiki, mimi ni Edna Malisa, karibu tuwe sote. Katika kipindi hiki tuna mwasisi wa Wapo Radio FM, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Yeye pia ni mwasisi wa shirika kubwa kabisa la kiinjili la Wapo Mission International. Na leo atazungumza na sisi mambo kadha wa kadha kuhusiana na kuanzishwa kwa Wapo Radio FM na maisha ya Wapo Radio FM katika kipindi hiki cha miaka 20. Baba Askofu, karibu sana.
Asante sana.
Na asante kwa kuwa na wewe hapa.
Nashukuru sana. Nimeingia hapa siku nyingi sana.
Kabisa kabisa.
Na
Tarehe 22 mwezi wa pili, miaka 20 nyuma kabisa. Unakumbuka nini?
mengi mengi katika kwanza lile wazo la kuwa na kituo cha habari cha radio lilitokana na chombo cha kwanza cha habari ambacho ni gazeti Msema Kweli ambalo lilishaanza toka 92. Sasa tunapokwenda 2002 ni kama miaka 10. Hitaji kubwa la kuwa na kituo cha radio lilitokana na maombi ya wasomaji wa Msema Kweli kwa wakati huo, wakisema nakala zinanunuliwa lakini radio hainunuliwi. Watu watasikiliza wengi sana na watanufaika na yale maudhui ambayo muasisi wake Wapo Mission International anayo kwa ajili ya jamii na watu wa imani mbalimbali. Kwa hiyo lile wazo lilikuwa ni kama wazo jepesi kwa kusikika, lakini kuliwekea kwenye utendaji kulikuwa na changamoto nyingi.
Nyingi.
Na
Na miaka 20 hii leo tunapofanya kipindi hiki, ukikumbuka kote huko, unajisikiaje?
sio safari fupi, miaka 20 ni kipindi kirefu, lakini ni kama jana. Kama jana kwa sababu ya ule mwitikio wa kuanzishwa kwa Wapo Radio jinsi ulivyokuwa wa kishindo, na kishindo hicho kiliendelea mpaka sasa. Kilikuwa ni chombo cha kwanza cha injili inayotokea kwenye upande wa Kipentekoste. Kituo cha kwanza kilikuwa ni Radio Tumaini. Cha pili kwa kuanzishwa ni Wapo Radio. Na kutokana na upya wake watu wengi sana walipata relief, walipumua kwamba tuna kituo ambacho sasa kinaweza kikakidhi mahitaji yetu kulingana na vile tunavyoamini au tunavyotaka na sisi kufanya mawasiliano kupitia chombo hicho. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo mabadiliko yaliyotokea kutoka kwenye print media kuja kwenye electronic media wakati huo, mimi nilikuwa ndio manager wa kwanza wa Wapo Radio, wa kwanza wa gazeti.
Wapo Radio FM. Kama ambavyo ulikuwa mhariri wa kwanza wa gazeti la Msema Kweli.
Kwa hiyo hisia zangu katika kuanzishwa kwa Wapo Radio sio tu, unajua vyombo vingine vinaanzishwa vya habari na watu ambao sio taaluma hiyo ya habari. Kwa hiyo wanaweka tu watendaji, wanataaluma wanaendesha. Mimi nilifanya vyote. Na ni kwa sababu pia kwa wakati huo kulikuwa na changamoto ya watendakazi, wanahabari wenye kuweza kutangaza kupitia kwenye kituo cha kiimani, na wakati huo huo mtangazaji hana imani hiyo. Kwa hiyo ana taaluma, lakini kuna lugha tofauti kati ya mtangazaji anayetangaza matangazo ya kawaida ya habari, ingawa habari zote zinafanana, lakini inapokuja sasa kwenye kuwakilisha miliki pamoja na walengo kwa maana ya wasikilizaji, lazima huyu mtangazaji awe anaifahamu lugha itakayoeleweka kwa wanaomsikiliza. Kwa hiyo niseme Wapo Radio ilianza kimiujiza.
Wapo Radio FM ilianza kimiujiza. Askofu, maoni yalitolewa na wasomaji wa gazeti la Msema Kweli yakakufikia kwamba tunahitaji hiki tunachokiona kwenye Msema Kweli sasa kiwe kielektroniki. Lakini kwa upande wako, baada ya kupokea maoni yale, wewe mwenyewe ni nini kilikusukuma haswa kuwa na chombo cha habari chenye mlengo wa kiimani ukiwa kama mtumishi wa Mungu?
Kwanza mimi ni mhubiri, na ni mhubiri ambaye nimehubiri muda mrefu. Wakati tunaingia katika hii sijui tunaita ni sekta ya Injili, wahubiri wengi walikuwa ni wale wanaohubiri vijijini au kwenye miji midogo, na kwenye jiji kama Dar es Salaam ilikuwa tu na yale madhehebu ya siku nyingi ndio yapo, na hata yale ya kiinjili ya upande wa Pentekoste nayo yalikuwepo, lakini yalikuwa yanakosa chombo cha kuwafanya waweze kiwe jukwaa la mawasiliano. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho niliona ni hitaji kubwa ni tuna wahubiri wengi ambao wangependa kuwafikia watu, kwa sababu lengo la Wapo Radio ni redio ya jamii, lakini pia ni redio ya Injili, na Injili sio ya mtu mmoja, ni Injili shirikishi ya watu wengi. Lakini kulikuwa hakuna chombo ambacho wahubiri na walimu wangeweza kukitumia kuwasiliana na wasikilizaji ambao ni wafuasi wao, hata wasiokuwa wafuasi wao. Kwa hiyo hilo hitaji lilikuwepo kabla hata sijahubiri Injili. Nilipoanza kuhubiri Injili nikaliface hilo hitaji, na wale wazee wa Injili walioni mold, walionifanya niwe mhubiri wa Injili, wao walishazoea kutembea kwenda huko na huko, kina mzee wetu Moses Kulola na wengineo. Sasa mimi ni kijana, na wakati huo, kwa wakati huo ni kijana, sasa hivi ni mzee. Sasa katika ujana wangu mimi siwezi kutembea tembea kwa staili kama ya wazee waliotembea, na population, yani idadi ya watu wameongezeka,
Lakini pia mawazo yanabadilika, teknolojia inakuwa.
inakuwa Kwa hiyo nikaona njia pekee ninayoweza kuwafikia watu kwa muda mfupi na kwa wingi ni kuwa na chombo cha habari cha redio, na nikijua pia kwamba mbali na kuwa itakuwa ni platform, lakini yale maono ambayo Mungu aliniitia ili aweze kutekelezwa na kuwafikia walengwa, lazima kuwe na chombo cha mawasiliano. Na chombo hicho kama nilivyokuambia ni cha kwanza ukiacha kile cha kilichokuwepo kabla. Kwa hiyo hitaji la ukosefu wa kutokuwa na chombo cha mawasiliano kwa wakati huo lilikuwa ni liko obvious, liko wazi mno, na walijaribu wengi kutaka kuanzisha wakati huo, lakini hawakuweza, si kwa sababu walikuwa hawana uwezo. Nadhani ilikuwa ni neema tu inamsubiri yule ambaye Mungu alitaka amtumie kama apendavyo yeye.
Amtumie.
Ndio nikatokea kuwa mimi.
Wapo Radio FM kama chombo cha kuhubiri Injili na kuwafikia wengi. Lakini askofu, kipindi unaanzisha Wapo Radio FM vilikuwepo vyombo vingine vya kiimani kama unavyosema Radio Tumaini. Moshi kulikuwa na Sauti ya Injili ya miaka mingi kwa nyuma,
Lakini ilikuwa ni studio ziko nje.
ziko nje. Sasa vile vyombo vilikuwa haviruhusu wahubiri wa madhehebu wengine kama ni sawa sawa. Ni nini kilikusukuma wewe kuitumia Wapo Radio kama jukwaa la wahubiri hata wasio wa dhehebu la kwako wewe, lakini kama wanahubiri Injili ya Kristo, mafundisho sahihi, ukawapa nafasi? Hili lilikuwa gumu katika enzi hizo.
Ya kwangu halikuwa gumu kwa sababu wakati huo nilikuwa kiongozi ambaye naongoza chombo kinachowaunganisha madhehebu mbalimbali ya imani ya Kipentekoste, na wakati huo yalikuwa ni mengi na hawakuwa na chombo kama hicho. Sasa kama kiongozi wa chombo hicho kinachohusisha viongozi wakuu na madhehebu hayo, niliona kwanza itanirahisishia mimi kutengeneza uhusiano ndani ya hicho chombo kwa wao kushiriki kutumia chombo hicho cha radio. Tena kulitokea hata confusion, wakadhani kwamba hiyo hapo radio ilikuwa ni mali ya hicho chombo wakati mimi ndio muasisi wa vyote hivyo. Na yani iwe ni chombo hicho nilikiasisi mimi, cha radio nilikiasisi mimi, na nikakitumia, nikatoa kipaumbele kwao ili wapate fursa ya kuwasiliana, na katika mazingira hayo ikawa ni rahisi kwangu mimi kuwaongoza kwa sababu sibanii vile vitu ambavyo ninavimiliki mwenyewe. Na pia hata ungebania huwezi ukakitumia kichombo peke yako asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumapili, mwezi mpaka Disemba, utasikilizwa na watu wachache. Lakini mnapokuwa wengi ni vipawa tofauti tofauti, na mimi nilijua kwamba wasikilizaji wanapojua kiongozi wao au mhubiri anayetoka kwao ana nafasi katika chombo hiki, wasikilizaji wataongezeka kwa sababu wanamsikiliza kiongozi wao. Kwa hiyo pia kimehusika kutengeneza umoja wa karibu wa kiuhusiano, hata kama hatukubaliani katika vitu fulani fulani, lakini kwa platform ya Wapo Radio tumeweza kuwa pamoja na kushirikiana mpaka sasa, na imesaidia kutuleta karibu, lakini pia imesaidia jamii wanaposikia huyu ni wa sehemu fulani, huyu ni wa sehemu fulani, huyu ni fulani. Kwa hiyo hiki chombo ni cha wote. Kwa hiyo hata jamii pia na yenyewe ikawa na mtazamo chanya na chombo chenyewe, kwa sababu hakikuwa na upendeleo wala ubaguzi.
Na bila shaka ni chombo cha kwanza cha kiinjili kuruhusu waimbaji binafsi kukitumia.
Sio tu kuwaruhusu, kuwa promote waimbaji binafsi. Kumbuka
Tofauti na kwaya za madhehebu katika vyombo vya madhehebu yale, lakini Wapo Radio FM waimbaji wa injili wote kutoka madhehebu yote wamekuwa wakikitumia.
ya kabisa wakitumia, na iliwatengenezea pia na wao kao moja fulani ambako hata kama akajaendelea sana, lakini kule mnapokutana na sauti zenu zinasikika kwenye chombo kile kile, na kunakuwa na ukaribu fulani, badala ya kuwa na ushindani wa kuvutana huko mtaani, mnajua mnasikika wote kwenye chombo kimoja, na jamii inawafahamu kama vile ni watoto wa mzazi mmoja. Kwa hiyo tayari waimbaji binafsi wa wakati huo, nasema wakati huo kwa sababu pia wakati huo uimbaji binafsi ulikuwa ndio unaanza, ulikuwa haujulikani. Kwa hiyo Wapo Radio ndio chombo cha kwanza cha kupromoti uimbaji wa watu binafsi, vipaji vya watu binafsi. Sio kwamba tulikuwa tunapromote ubinafsi katika uimbaji, tulikuwa tunapromote waimbaji binafsi. Kuna tofauti katika ubinafsi.
Ubinafsi na waimbaji binafsi. Askofu, umezungumzia kile kilichokusukuma kuanzisha Wapo Radio, lakini na moyo wa wema ambao Mungu ameweka ndani yako wa kuruhusu chombo hiki kitumike kwa wahubiri tofauti, waimbaji tofauti.
Tofauti na ilivyokuwa imezoeleka kwamba chombo cha dhehebu fulani kitapromoti au kitahamasisha, kitatumika na watu wa imani wa dhehebu lile. Wapo Radio imekuwa vingine. Sasa ulipopata wazo la kuanzisha Wapo Radio na ukaamua kulitekeleza, changamoto gani kubwa ilikuwa ya kwanza katika utekelezaji wa kuanzisha redio?
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni masafa,
Kupata masafa.
kupata masafa
TCRA.
TCRA. Wakati huo haijakuwepo TCRA, ilikuwa ni TBC.
TBC ndo alikuwa anatoa.
Sio TBC ya TV, Tanzania Broadcasting Commission.
FM. Tume ya utangazaji.
Kupata masafa. Hayo masafa yalikuwa ndiyo yaliyobakia. Na baada ya hapo hakuna chombo kingine kilichopata masafa Dar es Salaam. Kwa sababu ni radio iko upande wa analog. Kwa hiyo masafa yake yamepangwa kwa ki-analog.
Ilikuja kwanza kutoka baada ya digital tena ndo vingine vikapewa.
Kwa hiyo kupata masafa ilikuwa ni shughuli. Lakini sio kupata masafa tu, hata kuyalipia. Kwa sababu toka nilipopeleka maombi kulikuwa na mchakato. Yaani ni kama vile unaomba kazi Umoja wa Mataifa.
Mchujo.
Mchujo, mnaitwa, mnahojiwa, nini. Na nikakabiliana hayo yote mpaka nikafaulu kupewa hayo masafa.
Masafa.
Changamoto yake ilikuwa ni kuyalipia enzi hizo.
Changamoto ya pili sasa.
Milioni 1. Hiyo milioni 1
Miaka 20 iliyopita.
sawa na milioni 100 ya sasa kwa wakati huo. Lakini nikaipata hiyo kwa sababu nilikuwa na washirika waaminifu ambao wanapenda hicho chombo kianze, wakachangia, tukalipia masafa. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kupata masafa na kuyalipia.
Na kuyalipia
Changamoto ya pili ilikuwa ni kupata vyombo,
mitambo sasa ya studio.
mitambo. Ilikuwa ndio changamoto ya pili, kwa sababu wakati huo budget ilikuwa milioni 80.
Kama milioni 1 tu ya masafa.
Milioni moja tu, milioni 80.
Sasa milioni 80.
Na nilipokuwa nilifanya kazi ya kutangaza ili watu nipate wabia ili tuchangie gharama, sikupata bia hata mmoja mpaka hapo muujiza ulipokuja kufanyika, ambao nao ni ushuhuda wa aina nyingine. Kwa hiyo nilikuwa najibu swali lako, changamoto zipi? Changamoto ya pili ilikuwa ni uwezo wa mtaji wa kupata mitambo. Changamoto ya tatu ni kupata watangazaji ambao ni adimu, si kwamba ni wakutafuta, walikuwa hawapo. Na ya nne ilikuwa ni venue, kwa sababu mahali tulipoanzia hapakuwa mahali petu wenyewe, ilikuwa ni mahali pa kukodi. Sasa una uwezekano wa kutumia mahali hapo na mahali pa kuweka mnara, yani swala la kuweka mnara, kulikuwa na complications zake, lakini hiyo ilikuwa ni kitu cha mwisho. Lakini changamoto ya kwanza kupata masafa, na kuna wengi ambao waliomba masafa kwa miaka mingi na wakaambia hakuna masafa. Jibu ni hakuna masafa, hakuna masafa. Alafu wanakuwa wanasema kwamba wewe umeyapataje? Akasema kimeujiza tu, kwa sababu sikuwa na mtu anayenifahamu, sikuwa na godfather. Kwa hiyo nili apply kwa imani, nikawasilisha maombi yangu, yakajadiliwa, na hapo kulikuwa na watu wengine wenye uwezo mkubwa waliokwisha kupeleka maombi yao.
Na kipindi hicho imani ya Kipentekoste ikiwa haipewi nafasi kubwa kama sasa hivi, wala haifahamiki.
Hiyo haufahamiki kwamba upo.
Pentekoste ilikuwa haifahamiki.
Sasa ile ilisaidia nilipokuwa naeleza kwa nini nataka kuanzisha redio. Nikasema nataka kuweka jukwaa la watu wa imani mbalimbali kuweza kuzungumza na jamii kuhusu masuala ya imani, lakini mimi ni mwanahabari, nataka kuendesha chombo hiki sio kidini tu, nataka Kiendeshwe kihabari, kitaaluma. Huo ndio ushawishi pekee ambao ulinifanya nipate masafa. Baada ya mimi ni mwanahabari na nataka kiendeshwe kwa mujibu wa taaluma ya habari na kuzingatia maadili ya habari. Kwa hiyo ndio mimi pekee, yani Wapo Radio ndio chombo pekee cha kwanza kuweka habari na vipindi vya habari ambavyo haviko biased, purely vipindi vya habari kwa maana ya habari. Ukiacha taarifa ya habari ambayo wakati ulikuwa lazima RTD wakati huo lazima taarifa yake, lakini vipindi vya habari ambavyo ni kwa ajili ya kila msikilizaji, hata kama si wa imani yetu, ni wa imani nyingine, hata kama hana imani anasikiza, hata wa imani nyingine, wa dini nyingine kubwa tu, walipendelea sana kusikiza Wapo Radio.
Iwepo.
Na kitu ambacho kilifanya wengi wapende ni kwa sababu ya muziki wa Injili, kwa sababu tulikuwa hatupigi muziki mwingine wowote, ni muziki tu wa Injili asubuhi mpaka jioni.
Wa Injili mpaka sasa.
Wakawa wanasikiza watu wengi wa dini zote. Yeah.
Msikilizaji na mtazamaji, ni Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa huyu mwasisi wa Wapo Radio FM akituambia kwa nini haswa alianzisha Wapo Radio FM, changamoto gani kubwa alikutana nazo, ilikuwaje mpaka Wapo Radio FM akaamua iwe jukwaa huru isiyofungamana na madhehebu na mambo kadha wa kadha. Na wewe msikilizaji na mtazamaji, leo utapata nafasi ya kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa 0736 777126, 0736 777126. Tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, muulize Askofu Mkuu swali, maoni, ushauri, pongezi, na tutakwenda kujibu swali lako moja kwa moja. Hii ni Meza ya Busara. Askofu, Wapo Radio FM sasa ikiwa inatimiza miaka 20, unadhani imefanikiwa kutimiza malengo yake?
Kwa asilimia fulani, kwa asilimia fulani ninaweza kusema kutokana na kazi iliyofanyika, kwa sababu malengo ilikuwa Wapo Radio isikike nchi nzima. Tukawa tuna masafa ya Dar es Salaam na Pwani, na kazi ya kupata masafa mengine ilikuwa ni shughuli nyingine kwa sababu ya changamoto za kisera za wakati huo. Mpaka hivi karibuni sera zilipobadilika kukawapo na wepesi. Lakini malengo yale ya kwanza ya kuifikia jamii, unajua coverage yetu mpaka sasa ni milioni 6 mpaka milioni 7. Ni kubwa ukilinganisha na mtandao wa maana ya tuko eneo la kiwilaya kwa maana ya leseni. Hiyo coverage, mrejesho ambao tumeupata, watu ambao kwa kupitia Wapo Radio wamebadilika kitabia, wamebadilika kiimani, ambao hawakuwa na imani. Kwa taarifa na orodha ya takwimu nilizonazo, 4,200,000 toka mwaka 2003
Watu milioni 4,200,000 wamefikiwa na habari njema za Injili, wamebadilishwa, wameamini, wamempokea Yesu, wamefanyiwa maombezi wakapona.
na 200,000. Sio kufikia tu, wamebadilishwa, wameamini kwa upya, kwa
Achilia mbali wale waliofikiwa tu ambao ni mamilioni, lakini waliofanya maamuzi ya kubadilika ni milioni 4,200,000.
Hayo ni mafanikio makubwa kwangu mimi.
Kwa sababu hawa watu milioni 4,200,000 usingewafikia kwa kwenda kwa hadi wakaokoka wakabadilika.
Kwa kabisa ingenichukua miaka labda 50 kuwafikia watu wa namna hiyo. Lakini pia mpaka hapa tulipo Kituo kilipo ni tofauti na tulipoanzia. Tulikuwa Kurasini, Temeke, leo tuko Mbezi Beach, Kinondoni. Kule tu kutoka Temeke kuja Mbezi Beach.
Kwenye jengo la kupanga lile.
Hayo ni mabadiliko na maendeleo makubwa. Tuko kwenye eneo letu wenyewe, hatukodishi wala hatudaiwi kodi. Kwa hiyo malengo ya kujitegemea yametimia, na pia chombo hiki kimetumika kuandaa watangazaji, kuwaandaa. Yaani mtu anatoka chuo hana namna ya kuweza kutangaza mbali tu na kaelimu aliko kapata chuoni, lakini kupitia Wapo Radio akapata fursa ya kufanya mazoezi na kuwa mtangazaji bora, ukiwemo wewe ambaye ni mkurugenzi wa kituo hiki.
Kabisa kabisa. Wapo Radio FM haichukui watangazaji kutoka vyombo vingine vikubwa.
Yeah, watangazaji
Inatengeneza watangazaji wake wenyewe na wanafikia hatua wanachukuliwa na mashirika makubwa mpaka BBC wakitokea Wapo Radio FM.
haswa.
Hayo ni mafanikio pia.
Hata watu BBC wanakutaka na kule, ile tu tumekukamata hapa kwa sababu lazima umalize ile kazi uliofanyiwa, tulio kugumu mpaka na hatutaki uondoke hapa, kwa sababu huko ukienda hutapata furaha na amani kama unavyopata kupitia Wapo Radio sana.
Kumtumikia Mungu kuna faida. Ndizo hekima za Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa akizungumzia mafanikio ya Wapo Radio FM na kwamba imetimiza malengo yake ya kiinjili. Watu zaidi ya 4,200,000 wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao na kubadilika kitabia, na mamilioni ya watu wamefikiwa na Injili. Lakini redio inamiliki jengo lake lenyewe na inaelekea katika mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na kuzalisha kizazi bora cha watangazaji. Hayo ni baadhi tu ya mafanikio ambayo askofu ameyataja. Askofu, teknolojia inakuwa, taaluma inabadilika. Taaluma ya habari na utangazaji hapa kwetu haikuwa inapewa kipaumbele. Kama unakumbuka, hata vyuo vikuu vya serikali havikuwa vinatoa hata degree ya kwanza, shahada ya kwanza. Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa ndio alianza kutoa shahada ya kwanza ya uandishi wa habari, lakini sasa vyuo vingi vinatoa taaluma, lakini weledi unaongezeka. Unadhani redio kwa kuitazama kama mwasisi kuanzia mwanzo, unaiona inakuwa kitaaluma, kiweledi, kiteknolojia, miundombinu yake inavyojiwekeza, unadhani redio inakuwa kiasi cha kuweza kukabiliana na changamoto katika miaka 20 ijayo?
Sio nadhani, ninaona inakuwa.
Unaona inakuwa
Kama ni kiweledi, utakumbuka mwaka jana tulipata tuzo
ya redio bora
ya redio bora inayoongea Kiswahili sanifu na fasaha kutoka BAKITA.
na fasaha kutoka BAKITA. Tena sisi hatuna vipindi vya Kiswahili, lakini utangazaji wetu
Ila tunavyoongea utangazaji wetu, hiyo ni kwamba tunaumudu mpaka sasa hivi sisikii tishio la kufunikwa
kitaaluma na kiweledi.
kitaaluma. Lakini miundombinu mojawapo ni hiyo kwamba mpaka hivi sasa tuko kwenye operation ya kupanua redio kwenda mikoani. Tuna masafa sasa hivi ya kimkoa, yani ya kikanda kwa maana ya regional. Tuna masafa 9 ukiacha hii ya Dar es Salaam.
Mikoa 9.
Mikoa 9: Mwanza, Bukoba, Arusha, Dodoma, Mbeya, Iringa, Mtwara, Tanga, na tumejipanga kufungua hizo studio katika hiyo miji. Tunapozungumza hivi sasa tunajenga mnara wetu Kisarawe, ambao sasa tutakuwa na, ili uweze kumudu hayo mawasiliano ya teknolojia ya hizo studio zitakazokuwa kule mikoani. Haziwezi kuwa independent 100%, lazima tuzimanage kwa kutokea hapa. Kwa hiyo lazima miundombinu ya hapa iwe ya kisasa zaidi, ukijua kwamba hata na transmitter na mambo ya antena, hizo teknolojia ya mitambo ni tofauti na ile ya zamani. Na tumejipanga kufanya vitu vya kisasa zaidi kwenye miundombinu, ni kuhakikisha kwamba teknolojia iliyopo hivi sasa na sisi tunakwenda sambamba nayo. Kwa hiyo hata tukiagiza Mitambo tunataka mitambo iliyo bora, sio bora mitambo. Lakini wakati huo huo tunajiandaa, tumekwisha kupeleka maombi yetu kwa taasisi inayotoa usajili au leseni za vyuo vya habari. Tuwe na chuo cha habari NACTE, tuwe na chuo cha habari, tutengeneze wanahabari kwa taaluma, ukiachilia mbali wanahabari wenye maadili yanayotakiwa yawe ya habari au ya kiimani.
Nate.
Hiyo ni katika kupambana na weledi wa kitaaluma, kwa sababu mpaka sasa hakuna watangazaji wanaozalishwa kutoka kwenye vyuo ambavyo vilivyopo na ukaona wako wapi. Na pia vyombo vya habari vyenyewe pia, pamoja na kwamba sasa hivi tuna changamoto ya social media, mitandao ya kijamii ambayo sasa hata mtu anaweza kaanzisha tu
TV yake mwenyewe haijalishi ana taaluma au hana.
TV yake mwenyewe bila taaluma. Lakini tukija kwenye convention kwa hizi taasisi za kihabari sio nyingi sana ukilinganisha na uhitaji wake. Watu wanafikiri kwamba wako wengi, hatujawa wengi bado ukilinganisha na Dar es Salaam ina watu milioni 6, na hao watu milioni 6 kuna wengine hata hawajui kwamba kuna Wapo Radio hapo Dar es Salaam, hawajui kama kuna Wapo Radio, na vilivyopo vinavyojulikana vinajulikana kwa sababu tu ya kutangulia na kwa sababu pia vinasikilizwa au kutazamwa na jamii kwa urahisi, kwa sababu ni vya kisekula. Lakini vya kwetu vya kiimani ni vichache bado. Kwa hiyo hivi sasa ninapozungumza, teknolojia hii ina changamoto mbili. Changamoto ya kwanza, kuna huo mtambuka wa watu wasiokuwa na taaluma wanaoingia katika tasnia hiyo. Lakini pili, ni hiyo teknolojia ambayo sasa kwa upande wa watumiaji, kwa maana ya watangazaji au wale wanatakiwa kuzalisha vipindi vya habari, bado hawajapata ujuzi huo wa teknolojia ya kisasa. Lakini Wapo Radio tunashukuru kwamba Mungu ametujalia tumepata hako ka ufunuka kuhakikisha kwamba tunaingia huko huko ambako jikoni, tumeingia huko huko, na sisi tuna vyombo vyetu vya mitandao ya kijamii, tuna Wapo TV, tuna Bishop Gamanywa Facebook na YouTube, na maana yake ndio kule na teknolojia yuko tu.
Jikoni.
Alafu Wapo Radio iko kwenye online, kuhakikisha kwamba hatuendi tu kwenye upande wa mazingira ya kawaida, lakini tufike mbali kutokana na teknolojia ilivyo. Na nadhani pia muda si mrefu tutakwenda kwenye satellite. Satellite nikiwa na maana ya kutoka nje mipaka ya Tanzania, hata kama masafa yako Tanzania, tuweze kwenda mbali zaidi. Ndio teknolojia jinsi ilivyo. Na kuna teknolojia nyingine inayokuja tofauti na satellite. Watu wa TCRA wamedokeza kwamba wanajipanga kuhakikisha kwamba teknolojia ya habari inakuwa ya kisasa zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitabadilika. Mpaka sasa hivi radio zote ziko kwenye analog. Kuna mpango wa kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, lakini kwa mfumo ambao utakuwa wezeshi na rafiki kuliko uliopo hivi kwa upande wa TV, kama ambavyo lazima upitie kwenye multiplexer, watu wenye vingamuzi. Kuna vitu vinashughulikiwa ili kuondoa huo urasimu
Kwa hiyo kwa mtazamo wako unaona redio ikiwa inakuwa tofauti na ulivyoianzisha miaka 20 iliyopita, na ina ubavu wa kukabiliana na ushindani.
sana kabisa. Kwa sababu hakuna lisilowezekana.
Ndio.
Yeah.
Kama iliweza kipindi kile hata milioni 1 ilikuwa shida.
Sasa hivi ni rahisi zaidi. Ni rahisi zaidi kwa sababu ya ulimwengu umekuwa kijiji. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yalikuwa yanachukua nguvu kubwa na kuchelewa, sasa hivi ni kufumba na kufumbua. Ni kufumba na kufumbua.
Amina. Mwaka huu wa 20 tumeona Wapo Radio FM inapata pacha, Wapo TV imeanza online.
Naam. Tulianza online kabla Wapo TV, tulianza na Shalom TV online, na baadaye tukabadili jina baada ya kupata ushauri kutoka kwa wanataaluma na mamlaka husika kwamba kama Wapo Radio imekuwa gumzo nchi nzima, hata kama hamjafika nchi nzima, kwa nini msiite TV Wapo TV? Itaeleweka haraka zaidi kuliko jina hilo ambalo mnalo sasa. Na sisi tukakubali. Kwa hiyo tumeanza Wapo TV online na tulishapeleka maombi yetu kwa ajili ya kupata kingamuzi, sijui ni kingamuzi, leseni, content license, leseni ya maudhui, ili twende kwenye kingamuzi na iwe TV kamili.
Wapo TV ikaanza. Iwe TV kabisa. Msikilizaji, ni Meza ya Busara na tunazungumzia miaka 20 ya kuanzishwa kwa Wapo Radio FM. Mwaka huu wa 20 Wapo Radio FM inapata pacha kabisa mwingine, Wapo TV ambayo imeanza online. Na msikilizaji, ukienda kwenye YouTube ukiandika Wapo TV unatupata moja kwa moja, na askofu mkuu anasema Mungu akipenda itakuja kuwa TV kabisa kupitia mamlaka husika. Hii ni Meza ya Busara maalum kama unavyoona hapa, miaka 20 ya Wapo Radio FM ambayo inatimia tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022 na ilianzishwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2002. Niliye naye hapa ndio muasisi wa Wapo Radio FM. Anakumbuka mengi, amesema mwenyewe kama jana tangu wazo lilipoanza, changamoto pilika pilika, lakini mpaka leo askofu anaona mafanikio makubwa, anaona redio inakuwa na anaona iko tayari na misuli ya kukabiliana na changamoto ambazo zipo katika karne hii ya 21. Tafadhali endelea kuwa nasi. Askofu, miaka 20 umekuwa mmiliki. Kumiliki vyombo vya habari na haswa redio ya kiimani kuna mambo mengi. Unakumbuka nini ambacho huwezi kukisahau katika kuimiliki Wapo Radio na kuisimamia katika kipindi cha miaka 20?
Kwanza ambacho nakikumbuka ni kwamba wakati natafuta mitambo nilikuwa na proposal na nimeiandika na natakiwa kusafiri kwenda Marekani kwenda kuuza maono na kupata mitambo, na nishapata mawasiliano pia mahali pa kwenda. Sasa na masafa tuliyopewa, kile kibali ni cha mwaka mmoja, na mwaka mmoja huo umeshaanzisha, ukipita kina expire, sio kama kinafuta, unaomba tena.
Huo umeshaanzisha na sivyo kinafutwa tena. Unaomba tena.
Sasa imebakia miezi mitatu, sina mitambo. Najipanga sasa kwenda Marekani. Nimejipanga kweli kweli. Ile najiandaa kwenda, ikatokea ile minara miwili ya magorofa New York ikalipuka,
Mwaka 2001 ulikuwa
mabomu. Kwa hiyo hakuna kusafiri tena.
Septemba 11 ile.
September 11 ilikuwa giza kwangu kuliko pengine kwa Marekani wenyewe.
Kuliko kwa Wamarekani wenyewe.
Na sasa ninakwenda wapi?
Wakaweka sheria kali kupambana na ugaidi, hawataki wageni.
Kali Mwezi ukabakia miezi miwili nikiwa sina hili wala lile. Kulikuwa na kongamano la wainjilisti chuo kikuu cha Dar es Salaam, walitoka nchi nzima, na kulikuwa na walimu kutoka sehemu mbalimbali wa hilo kongamano. Nikapigiwa simu na mmoja wa waandaji wa kongamano, akaniambia tunakuhitaji hapa chuo kikuu, kuna mtu anataka aonane na wewe. Nikaenda. Sasa nilipokutana naye akawa ananikutanisha na mzungu. Mzungu ni mkaburu.
Natoka Afrika Kusini.
Kasema sasa kuna nini hapa?
Mzungu tukaongea, akasema nasikia wewe sisi tumekwenda tuna wafuasi wetu hapa. Sisi tunatoa misaada ya vyombo vya kutangaza, yaani mitambo ya redio ya utangazaji, na tuna watu wetu ambao wameomba masafa hapa, hakuna masafa, ila mamlaka ikatuambia kwamba kuna mtu ana masafa ambaye ni wewe.
Wao walikuwa wanataka masafa.
Wanataka masafa, masafa hayapo.
Kaambiwa kuna mtu hajayatumia masafa yake
Yani hajaanza kutumika, na karibu yana expire hayo masafa.
kutumika.
Kwa hiyo akaniambia sisi tuko tayari kushirikiana na wewe ili tuwe na sharing ya airtime, tutumie masafa yako, lakini pia vipindi vyetu vya wafuasi wetu waliotuomba tuwape mitambo wapate nafasi ya kutangaza, ya kutumia kituo cha redio. Sisi tuko tayari kutoa mitambo hata kesho kama uko tayari.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Ndio maana wamesema Wapo Radio ilianzishwa kimuujiza.
Kimeujiza. Nao ni mmoja wapo katika miujiza. Iko miujiza mingi tu. Sasa hiyo kwa kweli mimi sijasahau. Katika kwa mujibu wa swali lako.
Jambo ambalo huwezi kulisahau kabisa.
Siwezi kulisahau. Siwezi kulisahau. Na. Nimemaliza.
Mungu anaonekana dakika za mwisho kabisa karibu
Ndio.
hazina hii. Askofu Mkuu ndani ya moyo wake kuna mambo mengi sana ambayo tungependa kuyasikia na kuyajua. Ulikuwa unajua hiyo jinsi ambavyo Mungu alitenda muujiza dakika za mwisho kabisa. Na bila shaka ndio maana amekuwa mwaminifu kwa Mungu kutoa nafasi kwa watu hata kama ni wa madhehebu mengine wanaohubiri injili sahihi, waimbaji nani, wa chombo hiki kitumike kwa vile ambavyo umemuona Mungu akikianzisha.
Amekianzisha mwenyewe kwa ajili ya ufalme wake na utukufu wake. Sasa lazima na mimi niheshimu ufalme huo na utukufu wake.
Unapata nafasi ya kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kwa 0736777126. Askofu Mkuu atajibu swali lako moja kwa moja. Wapo Radio FM imekuwa ikitoa pia nafasi kwa huduma za kiroho kama tunavyosema. Watu wa madhehebu tofauti, wa Pentekoste wengine na makanisa na huduma zenye majina tofauti, milengo tofauti, wanatumia chombo hiki kuhubiri. Lakini Wapo Radio FM imekuwa na sera yake ya ndani ya maudhui ambayo wakati mwingine inaonekana kuwa radical, yani inaonekana kuwa ya kihafidhina zaidi. Inaonekana kuwa ya kihafidhina yenye msimamo mkali, ambayo kuna baadhi ya mafundisho hayakubaliki na mengine yanakubalika. Hili limekuwa likizua malalamiko kwa watu wanaotaka kutumia redio na ambao wanaonekana maudhui yao hayakubaliki na redio imekuwa ya kihafidhina haswa. Watu wa mlengo wa kulia wenye msimamo mkali zaidi wapo Radio FM. Hili unalizungumziaje na msimamo huu utaendelea au ukoje?
Kwanza ieleweke kwamba chombo cha habari kinapoanzishwa, mojawapo ya taratibu za kisheria na kimaadili ni kuwa na sera ya kukiendesha. Wapo Radio ina sera ya uendeshaji wa chombo hicho. Katika maudhui yake inatambua Christian Orthodox, yani katika misingi ya Kikristo ambayo Ukristo unatambulika kwa hiyo misingi, Christian Orthodox. Lakini pili, Wapo Radio sera yake ni kuhamasisha mafundisho ya tafsiri sahihi ya Biblia. Kwa hiyo mtu anapokuja katika Wapo Radio, tunamwangalia kwa miwani yenye macho hayo mawili, jicho la Christian Orthodox na pili tunaita sound doctrine, fundisho sahihi la imani ambalo ni tafsiri sahihi ya maandiko. Sasa ziko nadharia nyingi zilizoko chini ya mwamvuli wa Ukristo na imani ya Kikristo, lakini haziko katika usahihi wa maadili ya Kikristo katika misingi ya imani. Unajua, naposema Christian Orthodox maana yake sina Kiswahili chake. Kuna mambo ambayo tunaamini yakizingatiwa, huo ndio Kristo. Ukianza kwa mfano Biblia, neno la Mungu. Alafu tunaamini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Tunaamini juu ya uungu wa Yesu na ubinadamu wa Yesu na jinsi alivyozaliwa kwa miujiza kupitia Bikira Mariamu. Kuna, kama unajua kuna ile imani ya Nikea. Ile imani ile usidhani kwamba ni liturujia tu ya watu madhehebu fulani. Ile ni mchujo wa
Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote.
kuondoa imani nyingine ambazo hazikubaliani na tamko hilo la imani.
Tamko la Nikea.
Lakini hilo tamko la Nikea limekuja baadaye, maandiko yamekuwepo kabla hiyo tamko la Nikea. Kituo hiki kinatambua tafsiri sahihi ya maandiko matakatifu ambayo yameandikwa kwa lugha mbili, Kiebrania na Kiyunani, na katika tafsiri yake ya lugha kuanzia misamiati na pia tafsiri kwa maana ya practice, kwa namna ya kutekeleza hayo maandiko. Kwa hiyo fundisho sahihi la imani. Kwa sasa hatuangalii sasa jina la dhehebu au jina la mtu au title, tunaangalia jinsi anavyofundisha na jinsi anavyo practice imani yake. Ikikinzana na Christian Orthodox, ikikinzana na fundisho sahihi la imani, sound doctrine, kwetu sera yapo radio haiangalii uso wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kitu kinachokwenda kwa jamii kiwe ni sahihi na kikiaminiwa, maana yake kitaleta matokeo sahihi ya imani. Ndio maana tuko strict katika eneo hilo
Msimamo huu utaendelea.
mpaka Yesu atakaporudi au kulinyakua kanisa lake, kwa sababu hiyo ndio Injili. Kwa sababu Paulo anasema kwamba kuna injili za namna nyingine. Sisi tunataka kumhubiri Kristo, na kama tunamhubiri Kristo, kuna yale ambayo Kristo ameagiza yahubiriwe kwa namna alivyoagiza, na ndio kipaumbele. Na kwa sababu jamii nzima inatuamini kwamba tunachohubiri ni sahihi, na mimi kama mmiliki pia ni mhubiri wa Injili, na jamii inaniamini kwamba nahubiri imani sahihi, hata kama si wote wanaoikubali kwa sababu ya mapokeo yao, lakini hakuna atakayepinga kwamba ninachokihubiri sio sahihi. Sasa siwezi kuruhusu
Hakuna mtu mwenye uwezo wa kujenga hoja kimaandiko, si ndio maana yake?
amna. Nishatoaga ruksa, andaeni midahalo. Hakuna kama kuna mtu anafikiri
Kwa sababu mtu akipinga mafundisho ajenge hoja kimaandiko, aje na andiko linalopingana na hicho unachokisema.
halipo. Na mimi sifanyi kazi ya kupinga tu, sipingi, naangalia usahihi wa fundisho. Sasa kwa sababu ukisha kupeleka fundisho ambalo si sahihi, hata kama huyo mtu ana usajili, lakini ukisha kupeleka fundisho ambalo si sahihi, watu wasiojua kwamba hilo fundisho sio sahihi watalichukua kama fundisho sahihi. Kwa hiyo chombo kitakuwa kimehusika kupotosha jamii kuamini fundisho ambalo si sahihi kwa kuruhusu fundisho hilo kutoka hewani.
Ile hali ya kwamba kuna upendeleo au askofu, kuna watu ana vita nao au anawaona kuwa ni tishio, ndio maana anawakataza wasitumie redio yake. Hii unalisemaje? Ni wewe unakataza redio isitumike au ni sera yenyewe ambayo Wapo Mission International inaisimamia kimaandiko ndio inasababisha hivyo, na kwamba hakuna ubinafsi hapo kati ya wewe na watumishi wengine?
Kwanza watumishi wengi wamenikuta mimi. Unajua mimi ningekuwa nimewakuta au tungekuwa tumeanza wote, ungekuwa na mtazamo huo. Wengi ni watumishi walioinuka katika kizazi cha miaka 10. Yaani hata umri wa Wapo Radio ni mkubwa kuliko huduma zao. Sina shida sana na watu wa siku nyingi katika huduma kwa sababu wanafahamu misingi ya imani, hata kama tunatofautiana. Wako watu wanatumia Wapo Radio ambao sio wa Pentecoste hapa, lakini tumewaruhusu.
Wapo.
Kwa nini tumewaruhusu? Tuna mwalimu Mwakasege hapa, kwa nini tumemruhusu?
Na sio wapo tuna wengine.
Ninazungumza huyu kwa sababu huyu ni maarufu, kwamba sio wa kwetu. Kwa nini tunamruhusu? Ni kwa sababu kile anachokifundisha ni sahihi, kinakubalika. Umeelewa hapo? Kwa hiyo si swala anatoka wapi, swala anafundisha nini. Kwa hiyo sina ubaguzi wala upendeleo, wala sina hofu. Yaani hakuna mtu anayenitishia kwamba jamani huyu atanifunika. Hakuna, kwa sababu utanifunikaje wakati niko kileleni tayari? Yaani mtu aliyetangulia uzoefu alionao na mtu aliyekuja baadaye inatakiwa kujifunza kwa yule aliyetangulia. Na ndio vile Biblia inavyosema.
Lakini pia hatumtumikii Mungu kwa ushindani.
Tutashindana na nini? Kwa sababu anahubiriwa Kristo na anapingwa shetani. Sasa inategemea uko upande gani. Inategemea kama ukikaa upande wa shetani tunakupinga na shetani. Wewe ukiwa
Ndio lijirusha linakukutana wewe, sasa ndio upande uliokaa.
kabisa. Na hapa tuna kizazi kipya cha vijana kwa umri wa miaka 10 na, yaani ukitugawa population ya Tanzania ambayo inakaribia milioni 60, ukigawa umri tofauti ukapata wastani ni miaka 17. Sasa kizazi cha miaka 17 na kizazi ambacho kimezaliwa na mama wa kisasa anaitwa utandawazi kinajiona ni raia wa dunia wala sio raia wa nchi husika. Kwa hiyo kimeshapokea vitu vingi sana vyenye mmomonyoko wa kimaadili, na unapokipelekea tena fundisho lisilo sahihi unazidi kukipeleka mbali. Ndio maana nakuwa mkali kwamba tunataka kuzalisha kizazi kipya cha kiroho chenye fundisho sahihi la imani. Na bila kufanya hivyo, hicho kizazi hakitaendelea kwa muda mrefu. Sisi tumefika hapa kwa sababu tulipitia kwenye mikono ya walimu wakali, tukanyenyekea,
Wanaohubiri kweli mkajifunza kwao.
wanaohubiri kweli, mtu akajifunza kwao. Sasa ni wakati na kizazi hiki kijifunze kwetu. Hakuna mbadala, ndio sisi tuliopo.
Askofu, narudi kwako kwa swali moja, mchango wa Wapo Radio FM kwa jamii mbali na Injili. Miaka hii 20 jamii ya Watanzania imenufaikaje na Wapo Radio FM? Lakini pili, taasisi tanzu za Wapo Radio FM zimesaidikaje na uwepo wa Wapo Radio FM? Tuanze na hili la Watanzania wote, wamenufaika vipi na Wapo Radio FM mbali na kuhubiriwa Injili ya Kristo? Imehamasisha nini katika jamii?
Kwanza, kitu ambacho tunatambulika kwacho ni uhamasishaji wa maadili kwa jamii. Ukihubiri Injili, mtu akabadilika kiroho, anabadilika kitabia, anakuwa na maadili mema. Lakini pili, watu wamejifunza na kukua kiufahamu, kiuelewa habari za huyu Kristo ambaye ndio Mwokozi wa ulimwengu, ambalo ndio lengo kuu. Vitu vingine vyote vinafuata. Kwa hiyo jamii inajua tukitaka kusikiliza habari za Kristo ni Wapo Radio. Na huo mimi naona ndio faida kubwa kwa jamii, kwa sababu kama ni vingine, vyombo vingine vipo vinatoa michango yako kwa jamii hiyo hiyo, lakini upekee wetu
Injili ya Kristo.
ni hiyo mission ya Kristo, kutambulika kwa jamii ili mkimbilie. Ndio maana kumekuwepo na mwitikio mkubwa wa watu kuisikiliza Wapo Radio usiku na mchana, kwa sababu wanapata faida nyingi za kiroho na za kijamii kiuelewa.
Na mpaka sasa hivi unaweza ukaisikiliza toka asubuhi mpaka asubuhi, na kuna watu wanasikiliza Wapo Radio mpaka saa 10, yaani usiku. Tafuta redio zingine zote, lakini Wapo Radio utakuta watu hawajalala usingizi, wanapiga simu, wanawasiliana na watumishi walioko kwenye vipindi vile vya usiku.
Watu wanabarikiwa.
Huo ni mchango mkubwa sana kwa jamii.
Na askofu, hapa mimi na la kusema kidogo, ingawa sio msemaji leo. Miaka 17 iliyopita nilikusikia kwenye redio ukizungumzia somo la kwanza, wakati naelekezwa kuna redio ipo Kurasini, nilikuwa naumwa. Rafiki zangu walinipeleka kwa waganga wa kienyeji, afu wakaniambia lakini kuna redio sisi tunaendaga kule inafanya maombezi. Hebu sikiliza na wewe. Nilifungulia redio nikasikia unafundisha hofu ya Mungu. Ukasema haijalishi ukoje huko kwenye Mungu akigundua ndani yako kuna hofu, anakupenda na anakutafuta. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2004 mwezi kama wa pili kama sikosei. Miaka 17 leo naweza kusema hivi alivyosema Paulo, sijui mambo mengi sana, ila najua Yesu Kristo alikuja duniani kuwaokoa wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Na miaka 20 ya Wapo Radio, msikilizaji na mtazamaji, Wapo Radio ilianzishwa kwa ajili ya kuhubiri Injili na wakaokoka watu, mmoja wao ni mimi. Siwezi kusema ya wengine, lakini redio iliko nifukua kule mpaka nikaenda kwenye maombezi mpaka nikaokoka na mpaka hapa nilipo. Unajua nimeokoka nikiwa natoka kufeli form 4. Hapa nazungumza ni mkurugenzi, lakini nina elimu ya juu. Yaani Yesu alifanya kitu gani katika miaka 17? Mimi ni muujiza unaotembea wa kazi ya Wapo Radio FM ya kufikisha Injili kwenye jamii.
Nashukuru umesema hilo.
Siwezi kuacha kulisema.
Sawa sawa.
Ni mkurugenzi wa kwanza ambao Wapo Radio imejitwalia mkurugenzi wake mwenyewe kutokana na kazi za Injili. Lakini niseme nina kumbuka mbali unaposema upekee wa Wapo Radio FM ni kufikisha Injili kwa jamii. Imewafikia wengi, mamilioni ya watu, mmoja wao ni mimi. Askofu, mchango wa Wapo Radio FM katika taasisi tanzu za Wapo Mission International. Wapo Mission International ina BCIC na huduma za maombezi za hakuna lisilowezekana. Na hizi huduma za maombezi za hakuna lisilowezekana ndo ziliotufikia watu. Hata mimi nilikuja kwenye maombezi kipindi cha hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na kila kitu nilichokuwa nikiomba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yamejibiwa mengi katika miaka 17. Mchango wa Wapo Radio FM katika huduma za kiroho za Wapo Mission International, huduma za kijamii kama vile shule, tuna shule ya Shalom Pre and Primary School kule Mbagala, mchango katika chuo cha maadili TMLC na taasisi nyingine zinazomilikiwa na Wapo Mission. Wapo Radio FM imechangia nini hapa?
Tukianza na Shalom Pre-Primary School, ndio iliyompokea Wapo Radio kule Kurasini. Ilitangulia kuwepo, na ile shule watu hawajui kwamba mmiliki wake ni mimi. Ilianza kimiujiza. Naposema kimiujiza ni kwamba ilianza na watoto niliowazaa mimi. Wakati wamefikia umri wa kwenda nasari, nikaona niwapeleke wapi? Ziko nasari nyingi, lakini yale maadili ya kiimani na viwango vya maadili nilivyotaka wanangu wavipate katika nasari na kwenye mfumo wa elimu, nikalazimika kuanza nasari kwa ajili ya watoto
Nikaanza na watoto wangapi?
wangu wawili, na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni mwenzangu katika Wapo Mission, naye akaleta watoto wake wawili, kwa hiyo ikawa ni watoto wanne.
Wanne.
Ndio ikaanza nasari
Ilianzia wapi? Nyumbani au wapi?
pale pale Kurasini kwenye jengo lile lile ambapo ilikuwepo studio ya Wapo Radio. Ndio darasa lilianzia mule. Ndio nasema Shalom Pre-Primary School ilimpokea Wapo Radio,
Shule ilikuwepo na madarasa machache.
ilikuwepo
Kwa hiyo kipindi studio inaanza ikapokelewa katika eneo la shule, ikaanzia hapo. Okay.
ikaanzia hapo, na wanangu wamegraduate katika hiyo shule, wamemaliza vyuo vikuu na shule hiyo imeendelea. Kwa nini nikaita Shalom? Kwa sababu neno Shalom lina maana ya amani, uponyaji, uzima, neno la Kiyahudi. Na kwa sababu mimi ni mtu anayehubiri amani, Kristo ni mfalme wa amani. Ukisema amani, Wayahudi wanaita Shalom. Ndio nikatumia jina hilo Shalom. Lengo ni kufanya watoto
Ndio maana imesajiliwa kama Shalom Mission.
Shalom Mission.
Oh.
Na ndio shule ya kwanza kwa takwimu ambazo nimezifanya, ambayo mpaka ninapozungumza hivi sasa ina mbali na kutoa elimu kwa mujibu wa sheria, lakini inasisitiza kuhusu maadili kwa watoto. Na kuna vipindi ambavyo nilikuwa nakwenda kufanya maombezi kwa watoto.
Kwa watoto.
Na hivi ninapozungumzia kwa hii mission operation ya Hakuna Lisilowezekana, narejea tena kwa ajili ya kuimarisha maadili kwa watoto, na ikiwepo ni mojawapo ni Shalom Primary School. Sasa Wapo Radio baada ya kuanza, kwa sababu shule ilikuwa iko pale Wapo kila Kurasini, ilihusika sana kuipromoti Shalom.
Kipindi hicho Kurasini
Wazazi wakasikia matangazo kwamba pale pale kuna shule, sio tu kuna kituo, kuna shule.
kuna shule
Kwa hiyo watoto waliokuja wakaongezeka, wakawa wengi kwa sababu ya matangazo yalikuwa yakitolewa kwenye kituo cha Wapo Radio, wakishare eneo.
wakaongezeka.
Madarasa yako pale na kituo cha radio kiko kwenye jengo kubwa la wakati huo pale Kurasini. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo Wapo Radio imechangia kwa shule ya Shalom.
Kwa shule ya Shalom Mission Pre and Primary School. Na tumkumbushe msikilizaji kwamba shule hii ya Shalom Mission Pre and Primary School, kama hujui kwa sasa, iko maeneo ya Mbagala Chamazi. Shule hii ni ya awali mpaka darasa la 7, inamilikiwa na Wapo Mission International na imeanzishwa na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa pamoja na Mama Happiness Gamanywa. Iko Mbagala Chamazi na inatoa elimu bora, lakini maombezi kwa ajili ya watoto, mafundisho ya maadili na Mungu kwanza. Shalom Pre and Primary School, na imechangiwa sana na Wapo Radio FM kufikia pale. Kwenye taasisi nyingine Wapo Radio FM imefanya nini?
Kwa sababu ni swala la elimu, tuna chuo cha Biblia ambacho kimeanzishwa chini ya maono ya TMLC, ikiwa na maana ya Talents and Moral Leadership College, chuo cha vipaji na uongozi wa kimaadili.
Kule.
Ni katika muktadha ule wa kuhamasisha maadili, tukaona tuende sasa kuhamasisha vipaji ambavyo vitakuwa na msisitizo wa kimaadili, kwa sababu mtu anaweza akawa na kipaji na akafaulu kukiendesha kipaji chake, lakini akakwama kwenye maadili kwa sababu ya matumizi ambayo kimaadili yakiwa ni kinyume. Tuna watu wengi ambao walikuwa na vipaji vikubwa wakawa maarufu, lakini wakamaliza vibaya. Sasa kunoa vipaji kunasaidia mtu mwenye kipaji chake anapopata maadili ya kitabia, yanasaidia kipaji chake kutimiza malengo, kwa sababu matumizi ya kipaji kile yatakuwa katika miiko na yale maadili ambayo ameyapata pale chuoni. Kwa hiyo TMLC imeanza na chuo cha Biblia kuanzia certificate, tena sio certificate tu, hata mtu anayeingia katika Ukristo kwa mara ya kwanza kuna mtaala wake.
Kuna mafundisho ya awali.
Kila Jumapili saa 4 kasorobo mpaka saa 5 kasorobo, saa nzima kuna mtaala wake kila Jumapili. Na tuna madarasa ngazi ya cheti mpaka shahada online. Lakini tuna maombi ambayo tumewasilisha NACTE kwa ajili ya kuanza mafunzo ya uandishi wa habari ambao tunaamini usajili tutaupata mapema hivi karibuni. Sasa Wapo Radio imesaidia sana kupitia vipindi vyake Kupromote TMLC, na hata mpaka sasa tunapozungumza TMLC imefika hapo ilipofika kwa sababu waliokuja kujiunga na TMLC wamesikiliza Wapo Radio, wakaja kwenye maombezi. Baada ya kufunguliwa wakaamua kufanya maamuzi ya kubadilika kitabia, wanaingia TMLC. Unaweza ukaona connection ilivyo ya Wapo Radio na TMLC.
Ya Wapo Radio na hii. Na msikilizaji na mtazamaji, tutamkumbusha tena kwamba Talent and Moral Leadership College, chuo cha vipaji na uongozi wa kimaadili, kiko katika viwanja vya BCIC Mbezi Beach, Mbezi Beach Jogoo, na ni chuo kinachomilikiwa na Wapo Mission International. Kinatoa ngazi ya mafundisho ya awali kwa Mkristo aliyeokoka. Kanisa lolote ukitaka kupata mafundisho ya awali, TMLC wanatoa cheti cha theolojia na Biblia, astashahada kama niko sahihi, diploma hii ya theolojia na Biblia, lakini shahada ya kwanza kwa maana ya degree ya kwanza ya theolojia na Biblia ni TMLC. Na Wapo Radio FM ina mchango mkubwa katika kutangaza hivi huduma za hakuna lisilowezekana ama BCIC Mbezi Beach kwa ujumla na huduma za kiroho hizi. Wapo Radio FM imetoa mchango gani
Hiyo bwana ni toka Kurasini.
tangu radio inaanza?
Toka inaanza tulikaa mwaka mmoja 2002 mpaka 2003 tukipiga mziki wa injili tu. Kwa nini? Ilitoa nafasi kwa wahubiri ambao wanataka kununua muda wa mahubiri, walete maombi yao. Na mimi sikutaka kutumia redio hiyo moja kwa moja mpaka nitoe nafasi kwa wahubiri wengine na madhehebu mengine. Nilisambaza kadi maalum na nyaraka maalum. Hakutokea hata mmoja mwaka mzima. Sasa kabla mwaka haujaisha, nilipoona sikupata ushirikiano, nikaona hawa watu hawana mzigo au hawana maono, kwa sababu hii kila inahitaji maono. Au wengine wanaogopa vile vile kwamba nikienda kuhubiri pale huyu mtu asije akanyang'anya watu wangu wakaenda kwake. Hiyo nayo pia ilichangia kwa kiasi fulani. Ndipo nilipata ufunuo wa kuitumia redio kutokana sasa na kile ambacho Mungu anataka kifanyike. Na mimi sikujua kwamba kitakuwa ni mlipuko wa aina hiyo, sikujua. Kabisa sikujua.
Maombezi ya hakuna lisilowezekana mwaka 2003.
Kwa hiyo nilijiandaa kiroho, maombi, kufunga, nikatangaza jamani, tarehe 9, ilikuwa ni Ijumaa mwezi wa 5, Mei tarehe 9 saa 10.
Mwezi wa ngapi ilikuwa?
Kaambia jamani, leteni wagonjwa, leteni watu wenye shida, karibu kwa ajili ya maombezi.
Mkaandaa karamu, kafikiri watu wataigomea kama ile watu wakaja.
Sasa watu walivyofurika kwa siku ya kwanza, watu 150 waliokoka siku ya kwanza. Na kilichotokea, ilifanyika miujiza pale ambayo wengine ambao walikuwa hawajui nini kinachoendelea walipoona yanayofanyika. Mimi nilikuwa nimetangaza tu ni hiyo Ijumaa peke yake ya hayo maombezi.
Ni kama vile ilikuwa siku moja tu, haikuwa ya mwendelezo.
Ilikuwa ni siku moja tu. Sikuwa na mpango huo. Sasa mtu uende kufunga siku 7 alafu uendelee tena, maana utaisha kufunga tu kila wiki. Huwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Yaani sikuwa na mpango huo. Lakini ilichotokea baada ya matokeo hayo ya miujiza iliyofanyika siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 5, ghafla Jumapili nasoma Msema Kweli, nakuta imetangazwa askofu kuombea Ijumaa ijayo.
Msema kweli wameandika. Walijiongeza.
Baada ya mimi nikauliza, nani kaandika hii kitu? Nani kakutuma kwanza uchapishe hii kitu? Sasa wale watendakazi niliokuwa pamoja nao wakamwambia, sasa si ulishafanya, sasa endelea. Nikawaza, nikasema mngelijua inahitaji nini kufanya maandalizi.
Gharama kubwa.
Lakini nikaona ngoja nijaribu tena. Hiyo Ijumaa iliyofuata watu wakaongezeka. Sasa ukalipuka uamsho wa maombezi, watu wanaofunguliwa kwenye yale maombezi ambao hata yeye mwenyewe mwombeaji najikausha tu, lakini mimi mwenyewe nashangaa kwamba hiki kinachotokea ni kweli au si kweli.
Umeshangaa.
Kwa hiyo nauliza watu, umepona? Umepona? Nakumbuka mzee mmoja Mhaya alikuwa ana tatizo la moyo, Muhimbili, ana x-ray zake, mwambia kwamba hali yako ni mbaya. Akaja kwenye maombezi Kurasini mwanzoni, wakati nilikuwa naweka mikono watu, akaweka mikono, akarudi. Mabadiliko aliyoyapata, akarudi hospitali akidhani kwamba labda karibu anakufa sasa. Alipokwenda kwa daktari, daktari akamwambia, umekuja kufuata nini wewe? Jamani, ninavyojisikia hebu nipime tena. Akapimwa. Alipopimwa x-ray, daktari alipokuwa anaitazama akashangaa, akamwangalia, akarudia tena, akapima. Mara ya pili akamwambia, nini kimetokea? Yule anamuuliza, kwa nini kitokea? Ambia, moyo wako kama wa mtoto mdogo, hakuna.
Na uendane hata na umri wako.
Ehehe. Akampigia akasema, Yesu, Yesu, Yesu. Sasa yule daktari akamwangalia, akaona mtu akichanganyikiwa, akamwambia nenda zako. Alipokuja ofisini wakati huo kushuhudia, nilitaka alete ushahidi wa hizo x-ray. Sasa huo ni mfano mmoja nazungumzia. Kuanzia hapo miujiza iliyokuwa inafanyika ilikuwa naweza nikasema haina uhusiano na mimi, ingawa mimi ndio nilikuwa na ratibu.
Mungu mwenyewe.
Ilikuwa ni Mungu mwenyewe analitimiza neno lake, kwa sababu ndiye aliyesema hakuna lisilowezekana kwake.
Uwezekana kwake.
Pale kulikuwepo na kanisa la Wapo Mission International, ilikuwa inatumia jina jingine. Uamsho wa hakuna lisilowezekana ulifunika hilo kanisa na jina lilifutika, halikuendelea tena, ikawa ni hakuna lisilowezekana.
Ikawa kama halipo. Uwezekana.
Mpaka tulipokuja kuhamia huku Mbezi, ndio tukatengeneza kituo cha BCIC na tukawa na operations mbalimbali ambazo Wapo Radio imekuwa ikizipromote. Kwa hiyo Wapo Radio imepromote huduma za hakuna lisilowezekana, na ndio maana hata Mungu ameipromote Wapo Radio pia kuendelea kuwa baraka kwa jamii na kwa kanisa la Kristo Tanzania.
Maadhimisho ya miaka 20 ya Wapo Radio FM, tuko na mwasisi Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Mimi ni Edna Malisa, tafadhali endelea kuwa nasi.